Siasa iliko na ajabu sana. Watu wa Tana River mnisikize vizuri. Siasa iko na ajabu sana. Iko siku mimi nasimamisha Said Posta nampatia nafasi. Leo naye ananipatia nafasi, anataka kufanya rigging hapa. Yaani kura ameniangusha hapa, pia anataka kufanya rigging. Jamani, ni haki? Sasa hii mchezo wa siasa ni mchezo mwingine ambao haitakikani uweke rohoni. Ukiweka rohoni utakufa haraka sana. Utashikwa na sukari, utashikwa na presha, bali yabisi, bajani, utakufa ghafla. Hii mambo weka hapa, tema, pap, wachana naye. Lakini ukisema fulani kwa nini amenishinda, itakuwa ni shida sana. Godana ameshindwa kutolewa hapa gavana akiwa mbunge. Mimi nikamwambia huyu wacha nimseti. Pap pap, akishtuka ameshachukua kiti. Hakuamini. Huyu. Leo yuko wapi? Leo ni gavana tena ya 2 terms. Amesoma engineering, amesoma nini? Military science. Na mimi nimesoma nini? Engineering science. Yeye anatega bomu, mimi nachagua bomu. Sasa basi, nami nikapangiwa nani? Na rafiki yangu Said Posta. Tulikuwa tunafanya naye wapi? Ndio mkubwa wangu Posta. Mimi nilikuwa mdogo wake. Na Tana River tulikuwa wawili peke yake. Yeye alikuwa mkubwa, akaghorofa 29. Mkubwa wetu. Mimi ni exchange controller, niko telephone house chini. Lakini chai ya saa 4 tunakunywa pamoja kwa sababu sisi wawili peke yake ndio tunafanya kutoka Tana River huko. Kumbe alikuwa ananipangia. Sikuwa na habari mimi. Jamaa amenipangia. Amekuja chini chini. Wakati nimeona utamu ndio naenda mbele, aliniangusha bop. Sasa nikabaki na nani? Nikabaki na Bob Zima. Very senior counsel. Very intelligent man, hana maneno mengi, hivi tu hapo hivi. Nikamwambia huko ni wapi? Huko ni Bob Zima. Na huko ni Gorfo Kayyo. Na kulikuwa na kina nani rafiki yake huyu. Anajua simtaji. Tulipambana. Tulipambana. Saa 4 saa 5 tushamalizana wale. Nilibaki na huyu Bob Zima. Wazee. Hatari sana huyu. Lakini hata mimi mwanaje? Wewe. So sisi ni mandugu. Siasa ni kitu ya kuja na kupita. Na hakuna haja watu kuja kusifiana wakati wewe unakufa. Kesho nasikia Gorfo amekufa, mnakuja watu wengi mnalia. So unisaidie sasa wakati niko hai. Sasa niko hai nitatafuta Godana hanisaidia ananikimbia. Mimi mwenyewe nimeanguka kiti. Remo waziri ananiambia ngoja kidogo. Kwa mfano tu ama alafu siku nimekufa, wewe unajua Gorfo alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa akizuia tayari isiuzwe, wewe sijui nini. Iko faida? Hakuna faida wakati hiyo, faida ni sasa. Unashika mwenzako mkono. Kama namna gani? Na tusaidie wananchi, si ndio? Hakuna cha kudanganyana wakati mtu amekufa, oh, unalia. Wakati mimi nakufa kama utanisaidia saa hii, hata wazishi yangu usikuje. Sasa unakuja kufanya nini? Umeniacha leo mimi nahangaika ama vipi? Ni mfano tunaongea ama lazima tuambie kweli bana. Kwa hivyo sisi kama watu wa Tana River na kama viongozi wa Tana River tushikane. Wakati seneta ya Tana River ni Mungatana amenishinda, nimekupeleka kotini na sitakupeleka. Gavana ya Tana River 2 terms, military science, watu wamepanga tu pop, amechukua koti pop, sijui wapi pop, unacheza na jamaa huyu. Jamaa yule anaweza kumwangusha ni mimi tu, na ameponyoka mbele yangu. Sasa tushikane, tupendane, tuishi kama ndugu. Ya mwisho, Said Posta, ngoja. Uweze kunipokonya kiti alafu nipokonye speaker pia, subiri. Ya mwisho. Ya mwisho. Kuna ile maneno, karibu Mheshimiwa Ibrahim sana. Karibu. Karibu Mheshimiwa. Karibu. Ngoja malize nikupatie. Ya mwisho. Ile ya mwisho. Hebu songa hivi kidogo. Songa hivi kidogo. Mheshimiwa Governor, tafadhali, Mheshimiwa Senator, Political Advisor yuko hapa. Mheshimiwa Rehema Said Posta, tafadhali ndugu yangu. Na MCAs. Ile request imewekwa. Hebu kaa hivi. Kaa hivi, sorry. Ile request ya MCA imewekwa. Speaker amechukua mambo ya board. Pamoja na MCA amesema atawasaidia. Si ndio familia?
Tafadhali hawa watoto, tafadhali hawa mama, tafadhali hawa familia, tuwafute machozi. Nyinyi ndio mko kwa power, saidieni hawa wapate nafasi pale tafadhali sana, bila kupitia IEBC. Tafadhali tuwafute machozi. Mali ile ndio ile ameachia msichana wake ndio hiyo, machozi mfute, mama yake ndio hiyo, wasichana wake na wadada zake ndio hawa. Kaeni chini tafadhali, msaidieni. Direct ticket, wacha aende asaidiane familia. Governor, hesabu ngine usilete tafadhali. Usijaribu kuleta hesabu ngine mbaya. Ogopa Mungu. Tumepatana? Tumepatana? Tumepatana kwamba tutasaidia familia ndio ya sawa sawa. Mimi sijalii kiti, lakini nitapiga usiku na mchana nihakikishe kwamba hawa wakipatana, tuhakikishe hawa familia wameingia assembly, wasaidie nani? Watoto wa marehemu. Tumekubaliana? Wananchi tumekubaliana? Kwa haya machache mimi nasema poleni, pole sote tumemkosa Ndoeni, tushikane watu wa Tana River, sisi sote ni ndugu, tuishi na amani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.